Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi naona tuanze ibada yetu ya asubuhi ya leo. Kwa wale wote ambao mmeshafika, Mungu awabariki, na ambao wako njiani pia, Mungu awezeshe wafike hapa vizuri, tuanze sote kwa pamoja. Na bila kukawia, naona kwamba kamuda kameshasonga kidogo, nitamwita Mwalimu Pascal ili atuweke kwenye maombi, tuanze pamoja na Mungu. Mwalimu, karibu.
Mungu Baba uliye mahali panapoinuka, Mungu mtakatifu, Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka, wa Yakobo, tunakuja mbele zako katika asubuhi hii ya leo. Kwanza tukikushukuru kwa kuwa umetulinda wiki yote nzima na pia ukatuwezesha kufika katika hekalu lako. Basi tunaomba katika jina la Yesu Kristo, uanze nasi na umalize nasi. Tunaomba uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yetu, tuongozwe na Roho Mtakatifu. Baba, waimbaji waongozwe na Roho Mtakatifu, wahubiri aongozwe na Roho Mtakatifu, msimamizi aongozwe na Roho Mtakatifu. Baba, kanisa nzima lote lipate nguvu kutoka juu. Baba, tunalaani nguvu za shetani katika jina la Yesu Kristo. Pepo mbaya, pepo za usingizi, pepo za mawazo mabaya tunazilaani katika jina la Yesu Kristo. Basi tunakuomba Roho wako ajae ndani ya kanisa lako. Baba, tunaomba tukiamini ya kuwa yametendeka, ni katika jina la Yesu Kristo, amen.
Asante sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Tungesimama tu, tuendelee kusimama ili tuimbe hizi nyimbo za wokovu za msamaha. Tusimame, tusichoke, tutakaa tu vya kutosha. Tuimbe wimbo wa namba 117, wimbo wa msamaha huu 117, 117, nilipofika Golgotha.
Nilipofika Goligota nikaiona huko neema kubwa kama mto, neema ya ajabu, neema ya Goligota Mwenye hatia nilikombolewa, Mwokozi aliponitoa. Dhambi zangu na zako alizichukua, kwa damu aliniokoa. Dhambi
Asante Bwana Mungu, mfalme wa amani, kimbilio letu, kimbilio letu, mfalme wa wafalme, Mungu Baba yetu, muda kama huu Bwana tunaenda kusema asante na shukrani kutuwezesha kufika tena mahali hapa. Tunasema asante Bwana kwenda kutuamsha Bwana asubuhi ya leo. Tunasema asante kwa kila jambo umetenda kwa maisha yetu. Sisi si wazuri kushinda wale ambao Bwana muda kama huu wangali, hatukulipa lolote kusema kwamba sisi tuwe hai na pumzi ya hai jinsi tulivyo asubuhi ya leo. Ni wengi ambao sasa hivi hospitalini Bwana wanaendelea pia, lakini sisi Bwana tungali tunatembea wote wazima. Tunasema asante na shukrani kwa kuona maajabu yetu. Bwana mfalme wa amani, tazama wewe ni Mungu mzuri ambaye unatupenda Bwana. Tazama usiku tunalala kama vile wafu, lakini mkono wako haukwenda mbali, mfalme, na mapenzi yetu, mfalme wetu. Asante kimbilio muda kama huyu Bwana, tuko kanisani kuja kuabudu. Tazama wa baba na mama, sote tuko mahali hapa Bwana kuja kusifu na kuabudu, tutukuze jina lako mfalme wa amani kwa yote ambayo umetenda kwa maisha yetu. Basi muda kama tunaomba msamaha Bwana, kabla tuendelee na ibada ya leo, tunaomba Bwana upate kwenda kututakasa, Mungu upate kwenda kutusamehe kwa yale yote ambayo tumeyatenda kinyume na mapenzi yako. Mungu tusamehe, mfalme wa amani. Tumetenda dhambi nyingi tu mfalme wetu, kuna zile ambazo Bwana ulikusudia kuzifanya, lakini tulikuja kujuta kwamba tumeshakwenda kuzifanya mfalme wetu, kupitia Bwana mwili wetu wote mzima, Bwana, kupitia ulimi wetu, kupitia midomo yetu, kupitia mawazo na fikra, kupitia Bwana hata akili zetu, Mungu, kupitia miguu yetu, mfalme wa amani, kupitia mikono yetu tumefanya dhambi, tumekukosea Bwana. Bwana, acha damu yako ya thamani ipate kwenda kutuosha tena. Damu yako ya thamani itakase kila mmoja wetu mahali hapa. Damu yako ya thamani itakase wa baba, damu yako ya thamani itakase wa mama, damu yako ya thamani itakase vijana wetu, damu yako ya thamani itakase hata watoto wetu pia, mfalme wa amani, ili Bwana asubuhi ya leo usiende kutuacha kamwe, ili Bwana asubuhi ya leo Bwana tuone uwepo wako, ili Bwana asubuhi ya leo tuone umeenda kutuponya Bwana magonjwa Bwana, ili asubuhi ya leo tuone kwamba umetugeuza Bwana, hatuko tena jinsi tulivyoingia. Bwana asubuhi ya leo tunaomba Bwana tuonekanie ndani ya mioyo ya kila mmoja wetu. Mungu usituache kamwe Bwana, usitugeuzie Bwana kisogo, bali macho yako yatutizame Bwana, masikio yako yasikilize Bwana maombi yetu, ili upate kujibu hata mahitaji ya kila mmoja wetu mahali hapa. Asante Bwana sababu unatosha kwa kila mmoja wetu. Asante Bwana sababu utaenda kutusamehe. Umesikia kilio cha kila mmoja wetu mahali hapa. Zile dhambi zote ambazo tumeenda kutenda Bwana tunazikabidhi machoni pako, tunazishtaki Bwana msalabani, tunazishtaki hapo Golgotha. Tazama Bwana ulipochoma mkuki ndani ya ubavu wako Bwana, damu na maji vikatiririka Bwana, hiyo iliondolea dhambi zetu. Asante Bwana kwa kazi ambayo umefanya msalabani kwa ajili yangu, mfalme wa amani. Bwana, nikushukuru namna gani, niseme namna gani kwa makuu na maajabu unatenda kwa maisha yangu. Nilikuwa mbali na mapenzi ya Mungu, nilikuwa mbali na mapenzi yako mfalme wa amani. Ukaona kwamba si vizuri nikae mbali pamoja na wewe, ukaona kwamba mtume mwanao Yesu Kristo atufilie duniani ili Bwana pawe upatanisho sisi na wewe. Asante kwa kazi ambayo umeifanya. Asante mfalme wa amani. Natumaini kwamba umeshakwenda kutusamehe Bwana. Tugeuze upya tena, tugeuze mfalme wa amani, yale yote ambayo tumetenda ambayo ni kinyume na mapenzi yako, tusamehe Yesu Kristo, tuhurumie mfalme wa amani. Bwana, tunaombea hata ambao wangali njiani Yesu Kristo, nao pia wasamehe, ili Bwana utakaposhuka na mwaliko wako wa malaika, Mungu pate kututakasa sote kwa ujumla na utubariki sote kwa ujumla. Hatukulitaka pawe mtu mmoja ambaye ataenda Bwana bila utakaso wako Yesu Kristo. Sote Bwana tunaomba upate kwenda kutusamehe, utusamehe asubuhi ya leo, usituache kamwe. Pia upate kutufunza ili Bwana tutoke kwenye dhambi tukufuate wewe, tufanye mema. Asante Bwana, asante mfalme wa amani. Najua kwamba uko pamoja na sisi na utaenda kutusamehe makosa yetu yote. Tunaomba katika jina lako mfalme wa amani, amen. Tumekaa.
Tumechoka. Mbona tungali nyimbo nyingine ambayo tutaiomba, tutaiimba hapa. Tuimbe wimbo huu, tumwambie Mungu atupatie hata saa moja tu, atupatie saa moja, tuwe pamoja naye saa moja tu inatosha. Tusimame sote kwa ujumla, tutakaa tusimame.
Pamoja nawe Yesu, nikichoka huku duniani, hata nikiona vita kali, wanistarehesha siku
Asante sana. Tunaweza pata nafasi tukae, tupate nafasi tukae. Sawa sawa, naona ni muda mzuri ambao tutaenda kuacha ule ambaye ana ushuhuda au kumshukuru Mungu. Kama upo na ushuhuda na ukuandika kikaratasi au unataka kumshukuru Mungu, nafasi ipo. Kama upo, usiseme kwamba leo ningeshukuru lakini hawakunipa nafasi. Nafasi ipo. Karibu kama upo. Basi acha tualike hawa wahubiri wa kwanza ambao watatuhubiria. Tunaalika kwanza Agape Kwaya watupatie kile ambacho wamekiandaa, alafu Agape ikimaliza Shaddai tunachukua. Basi karibu mfuatane hivyo.
The Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuwapigie tena waimbaji wetu makofi.
Let's give one applause to our singers.
Agape, Agape na El Shaddai, Mungu awabariki sana.
Agape, El Shaddai, God bless y'all.
Mungu awabariki, mwimba vizuri kabisa.
God bless y'all very good.
Ya, sijui kwamba sote tutapata hiyo uhuru na hiyo raha nafsini mwetu kila siku.
I don't know if we're going to have the freedom and happiness in that.
Basi kwa hiyo tutasonga na muda.
Right now, we're just going to go.
Tutaenda kukaribisha wageni wetu kama wapo.
We're going to greet our guests if there's guests.
Na acha nimwalike Pastor, karibu baba.
Let me bring the pastor. You're welcome.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Mimi kabla ya kukaribisha niwaambie kwamba mwanze kusikia kwamba yuko Yesu anakuja kututembelea leo.
Before I start to welcome guests, I don't know if you all heard
Sijui kama mmesikia hii miendo ya Yesu ndani ya kanisa.
this name of Jesus and this house of the Lord.
Asante sana, Mungu akubariki sana. Usikae, simama, simama uendelee. Ndo injili hiyo eh. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Ni muda wetu tukaribishe wageni.
It's our time to welcome guests.
Tuna furaha kubwa sana ya kuweza kusikia raha kuona hata watafsiri wetu wameanza onekana wameamka.
We're happy so much to see even our translator starting to translate.
Karibuni mtaona wainjilisti wakubwa hapa. Wewe jipe moyo bwana, si ndio eh? Sasa nitaanza mara moja na wageni.
Right now, I'm going to start with straight up with the guests.
Kama kuna mgeni amesimama ama ameingia hapa kwa mara ya kwanza, tutamuomba aweze kusimama. Naanza na wageni.
If there's a guest who came here for the first time, I ask you guys to please stand up.
Kama kwa mtu ambaye ni mara ya kwanza,
If this is your first time,
naona wote ni wenyeji.
I see everybody here is
Basi kwa sababu sisi sote ni wenyeji, nitaomba wote kwa jumla,
since we all, I pray to all of us,
wakubwa kwa wadogo,
from the oldest to the youngest,
wote tujipongeze tu kwa makofi. Karibu katika nyumba ya Mungu na Mungu awabariki.
let's all clap our hands. Hallelujah.
Amen, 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 amen.
Acha niite kundi ya sifa na maabudu ikaribie hapa, na vile vile tunamtolea Mungu wetu sadaka mara moja.
Let me
Oyo mabe mokili oyo mabe nakende na gauche kaka mabe nakende na droite kaka mabe na tourne dans monde kaka mabe na